Mashabiki wa Simba ni watu wa kusema vibaya viongozi wao. Lini kiongozi wa Simba atapata moyo wa kukusaidia wewe shabiki ambaye timu ikifungwa unatoka viongozi wanazingua? Wale pale wanaolalamika, ni lini waliwahi kutoka mbele ya media akasema namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan? Lini aliwahi kutoka akasema asante tajiri yetu, tumie fursa hii kumshukuru mwekezaji Mo Dewji. Mo Dewji unaopiga mwingi unatoa pesa zako. Lini aliwahi kutoka akasema tumie fursa hii kumshukuru Mangungu au Try Again?
Kwa waziri.
Ameenda bungeni, Kisugu anapiga kelele hadi upara unaota jasho, lakini hata serikali za mtaa hawajawahi kumtambulisha.
Bwana, unaiona Simba ikienda hatua inayofuata dhidi ya Al Ahly?
Tuombe dua, tuombe Mungu. Yaani kilichobaki so quality, so uwezo wala so unity, ni maombi.
Bwana mtazamaji wa S500 TV, karibu katika exclusive na Mchome Mapovu. Bwana, unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama S500 TV kwenye Facebook, Instagram, TikTok, lakini pia kwenye YouTube channel ambayo unaitazama hivi sasa kupitia S500 TV. Mimi ni Baraka, mbele yangu ni Mchome Mapovu kujua mengi ambayo yanahusiana na klabu ya Simba, shabiki maarufu wa klabu ya Simba Mr. VAR, binadamu pekee ambaye anaweza kaona matukio ya mchezo wa mpira wa miguu kwa jicho ambalo watu wengi hawawezi kutazama. Bwana Mchome, habari yako kwanza?
Habari ya masikitiko, habari yangu mi fresh lakini kwema.
Kwema. Mbona kama mmepoa baridi?
Tumepoa lakini ni kutokana na kinachoendelea. Unajua tunaenda kwenye mchezo mgumu sana. Kwa hiyo usipopoa ukawa unajishetua shetua utaonekana hadi wewe mtu mbona kama hujui mpira hivi. Kwa sababu historia ya Ahly inatisha.
Historia ya Al Ahly
Kwake inatisha. Kwa hiyo nadhani katika hizi timu za Afrika iliyowahi kupata matokeo pale ni Mamelodi. Ndani ya misimu mitano. Kwa hiyo mimi nadhani Ahly historia yake inatisha kidogo.
Inatisha. Bwana Mchome, watu wanajiuliza Young Africans wako njiani. Nafikiri siku ya leo wanaweza wakaingia South Africa kama watakuwa hawajapata mushkeli yoyote njiani. Mashabiki wa klabu ya Young Africans wameondoka bwana hapa siku ya tarehe 1 wamesepa. Kwako wewe unaona vipi Young Africans mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Wananchi. Unajua tukiacha ushabiki tukienda kwenye reality, ni aina ya mchezo ambao Mamelodi mwenyewe anauandafia. Yaani katika vilabu ambavyo Mamelodi amepangwa navyo na anakuwa na pressure kucheza naye ni Yanga. Ni aina ya mchezo mgumu sana. Yaani huu mchezo mara kwanza ulikuwa mgumu kwa Yanga, sasa hivi umepinduka. Umekuwa mgumu kwa Mamelodi.
Mchome.
Kwa sababu Mamelodi anaenda kukutana na kitu ambacho hakukutana nacho kwa Mkapa. Anaenda kukutana na testi nyingine tena ya Yanga. Unajua ukiangalia ule mfumo ambao kwa wacheza Yanga, wachezaji wengi walifiti kwenye nafasi. Mkude alifiti, ukimwangalia Jobu alijitahidi kukaba vizuri kabisa nafasi ya Yao Yao. Nafasi iliyokuwa ina gap ilikuwa ni nafasi ya Pacome. Ukimwangalia Mkude nafasi ya Ucho alikava. Nafasi iliyokuwa ina pengo ni nafasi ya Pacome.
Pacome inaelezwa kwamba sisi tulikuwa katika uwanja wa ndege juzi wakati Young Africans wanaondoka. Kocha Miguel Gamondi akatuambia kwamba Pacome ndio mchezaji pekee ambaye yuko ahead, yani yuko mbele kucheza wa mchezo kuliko wachezaji ambao wamekosa katika mchezo uliopita Yao Yao na Aucho. Yani yeye ndo kidogo ana auheni ya kuweza kucheza kwenye mchezo unaokuja.
Yani iko hivi na pengo lake ndio limeonekana. Licha ya auheni, Yanga ilikuwa inamhitaji sana Pacome. Yaani mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mabeki akawafungua, akatoa assist au akafunga. Zile penetration pasi zake Pacome, mimi nadhani yoyote atakayesimama pale mbele itakuwa rahisi kabisa. Kwa sababu Pacome nadhani atakaa na mabeki wawili. Atatoa gap la kama ataanza Musonda au Aziz Ki kubaki huru. Kwa hiyo mimi nadhani kiukweli Mamelodi anaenda kukutana na ladha ambayo hajaitegemea. Mi ule mchezo bwana nafurahi sana. Kwanza kinachonifurahisha zaidi ni uongozi wa Young Africans kwa jitihada zao walizozifanya hadi kuhakikisha mashabiki na wanachama wanaenda South Africa. Ile ni mipango. Unajua lile swala lazima liwe kwenye ratiba zako kwamba tutacheza home, tukienda away. Mimi nakumbuka before kabisa, yani hata Ndio imeanza anza yani, waliwahi kuniambiaga na Mchome. Nimesikia viongozi wanasema kwamba tunahitaji twende na mashabiki wengi sana South Africa. Yaani hii program kuwepo muda mrefu.
Ilikuwa muda mrefu.
Sio ni nani kwa naongeaga naye akaniambia Mchome, mwanangu, viongozi wanataka mashabiki wengi waende South Africa. Yaani kabla hata mchezo wa kwanza hawajacheza. Nikamwambia kweli, akaniambia hey, kwa sisi tutaenda. Kwa ile program ilikuwepo muda mrefu sana ya wao kwenda South Africa. Yaani haijakurupuka. Kwa mimi nadhani hili swala hata hadi wanacheza mchezo wa kwanza lilikuwa lishakuwa kwenye ratiba yao kwamba tukienda mchezo wa pili tutahitaji tuende na mashabiki wengi. Kwa mimi nadhani hii program walianza mapema na ni viongozi wenye vision, wenye future. Haya mambo kama ufikiri kesho huwezi kuyafanya.
Mchome. Kwa kuna watu ambao walishindwa kufikiria kesho.
Walishindwa kufikiria kwamba mashabiki ni supporters. Ni kama unajua, sikia kwambia kitu kimoja. Yaani ukiangalia hii mechi ya Simba ni kama watu wengi walikuwa washakata tamaa kwamba Simba tuna uwezo wa kumtoa Ahly. Kwa hiyo tunachokifanya tufanye tu maandalizi ya kupunguza idadi ya magoli, kwa sababu kama ulikuwa unahitaji mashabiki ili swala ungelifanya mapema. Yanga mbona kalifanya mapema mwenye uhitaji wa mashabiki? Ina maana Yanga alikuwa anaamini kabisa na uwezo wa kupambana na Mamelodi. Na Mamelodi ili niendelee kupambana naye nahitaji mashabiki. Yani kwao kama kwetu, kwetu kama kwetu. Na ndio maana Yanga kaanza hii program ya kutafuta mashabiki mapema na alifanikiwa, kawapata kwa Mkapa full house na amechukua mashabiki kama 100 na sio bana ngapi ameondoka nao.
48.
Ameondoka nao na bado wale wakule watakutana nao. Bado kuna wale walioenda na ndege. Ni tofauti na sisi. Ushanaelewa, lawama nyingi nimeona watu wanalia.
Watu wanasema bwana timu fulani inabebwa, inapendelewa. Ahmed Ally akasema wamesafirisha machawa ambao wanawasifia viongozi wao, ambao viongozi serikali wala hawanufaiki chochote na wao kuwasifia viongozi wao wa vilabu.
Mimi nisikize nikwambie kitu kimoja. Hata sisi wanaume tunaelewa. Wanaume wanaowafikisha wanawake zao kileleni wago wanasifiwa sana. Yaani kwa hivi kama kiongozi anakupa furaha unayohitaji, kiongozi anakupa support unayoitaka, kiongozi anafanya vile vitu ambavyo ukikaa unasema kweli tumepoteza, lakini kiongozi kafanya jitihada, lazima umsifie. Ukiangalia wanaosifia sana viongozi wa Yanga, utasikia tunapenda tutumie fursa hii kumshukuru rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, cha kwanza. Cha pili utasikia pia tupende kumpongeza mwekezaji
Wa GSM.
GSM, cha pili. Cha tatu napenda pia kumpongeza rais wa klabu Engineer Hersi, cha tatu.
Nani akizungumza anasema hivyo?
Mashabiki wa Yanga. Sasa kwa nini sasa wanafanya hayo?
Kwa hiyo mashabiki hapo ndipo sasa.
Sikiliza.
Mashabiki wa Yanga wakianza kuongea lazima waanze kusema nini?
Mashabiki wa Yanga wakianza kabisa utasikia tupende kutumia fursa hii kumshukuru Rais Daktari kwanza rais wa nchi. Wewe uliwahi kusikia shabiki wa Simba nini anamshukuru rais? Kwa rais akiwapa kitu unalalamika nini? Tunapenda kumshukuru rais Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan, wanaweka nukta. Cha pili tunapenda kumshukuru mwekezaji GSM.
Hawakosi kumtaja GSM kila interview
Washindwi. Cha tatu utasikia tunapenda kumshukuru rais wetu wa Yanga Engineer Hersi.
wa Yanga.
Wewe niambie interview gani labda yule Kisugu, tumchukue mfano Kisugu alifanya akasema napenda kumshukuru Mo Dewji. Lini?
Mchome.
Sikumbuki. Au nipende kumshukuru viongozi wangu Try Again na Mangungu. Lini uliona? Sasa viongozi hawezi wakahangaika na mtu kama wewe hauna shukrani.
Utaji.
Sio kumtaja, hauna shukurani.
Hujawahi kushukuru anachokupa kidogo.
Hata anachokupa kidogo hujawahi kumshukuru. Mimi nadhani hadi Kisugu pale alipofika na wale wengine wenye vitambi vitambi wenye matumbo makubwa kina nani ule Mzalamu?
Salamu wa Simba.
Wenye matumbo makubwa wale.
Wakina Mo, Dr. Mo.
Wale nadhani viongozi wamewafanyia mengi, lakini sikuwahi kuona interview hata siku moja wakifanya wanasema napenda kumshukuru kiongozi wa klabu Try Again au Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Tumshukuru Murtaza Mangungu, mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba.
Hakuna.
Hujawahi kusikia?
Sijawahi. Wala sijawahi kusikia ati tunamshukuru rais wetu wa jamhuri. Hakuna.
Wakianza interview
Wakianza interview wanalalamika. Yaani wenyewe wakianza wanalalamika. Sasa lini uongozi utahangaika na mtu kama wewe? Mimi sikufichi. Kwanza wale mashabiki ni miongoni mwa mashabiki ambao wanaonekana kwanza hawajielewi.
Mwavunjia heshima ndugu zako.
Wavunjie heshima gani? Kwa sababu timu inaenda kimataifa, hawezi timu inashindwa kuchukua hata mashabiki 10 kuwapeleka kule. Kama ni shabiki mwenye thamani kwenye klabu. Ina maana wewe usilalamike na serikali, timu yenyewe ishakuona wewe ni mbumbumbu. Haikuthamini. Uzani mechi za ugenini Ahli walikuwa wanakuja na mashabiki wangapi hapa?
Hatari, hata Wydad ilikuja.
Wydad sikaja na mashabiki wake.
Hata Raja. Kisugu ulimsikia akilalamika amefoka.
Nisikilize ama wale. Nimwambie tu kitu kimoja. Sisi mashabiki wa Simba tuwe watu wa kurudisha shukurani kwa viongozi. Ukitoka kwenye media, tumia fursa hiyo kumtakasa kiongozi wako.
Afurahi.
Afurahi, bosi akifurahi unaishi maisha mazuri. So mbona wale chawa wa msemaji walienda hadi bungeni? Si nimeona nani chawa msemaji unani Mzalamu tumbo tumbo. Ana kazi gani kwenye Simba? Sasa ameenda bungeni na msemaji.
Nasema alikuwa waziri.
Aya, ameenda bungeni. Kisugu anapiga kelele hadi upara unaota jasho, lakini hata serikali za mtaa hawajawahi kumtambulisha.
Bwana, unaiona Simba ikienda hatua inayofuata dhidi ya Al Ahly?
Tuombe dua, tuombe Mungu. Yaani kilichobaki so quality, so uwezo wala so unity, ni maombi. Tuombe.
Mchome.
Tukizembea kwenye maombi tunarudi kama tulivyoenda. Kweli kabisa.
Mchome. Simba wanaamini kwamba wanaenda kupindua meza kule. Kwamba Al Ahly inawezekana kwa sababu kama aliweza kupata goli moja nyumbani kwao, basi na yao wanaweza kupata goli moja nyumbani kwake.
Yaani kama ingekuwa timu haina uhakika wa kushinda, isingepeleka timu uwanjani.
Una uhakika.
Yaani ukiona timu inaleta timu, timu inapeleka timu uwanjani ikacheze, wana uhakika wa ushindi.
Kwa hiyo Simba wana uhakika.
Kwa hiyo lakini kupigwa ni matokeo. Kila timu inakuwa ina uhakika, sema kufungwa ni matokeo ambayo haukuyategemea.
Mchome.
Kwa hiyo kuna matokeo mengi ambayo tujayategemea yanaweza akatokea siku yenyewe. Ila pia nitumie fursa hii jamani, nawasisitiza mashabiki, muache kulia na wizara, muache kulia na mawaziri wetu jamani. Mawaziri wanatimiza matakwa ya viongozi. Kiongozi unaomba nini? Kiongozi unataka nini? Mawaziri kazi yao ndo hiyo. Viongozi wa Simba hawawajali mashabiki wao. Viongozi wa Simba hawawajali mashabiki wao. Mashabiki wa Simba hawawaheshimu viongozi wao. Unaona shida inapoanzia? Viongozi hawawajali mashabiki, mashabiki hawawaheshimu viongozi. Jamani, mkipata chance ya kipaza kama hiki, tumieni fursa hii kuwatakasa viongozi. Mechi ijayo hata ichezwe Marekani.
Kwani Mchome wewe pia ni chawa?
Mimi sio chawa.
Sasa mbona amesema kwamba amesema Ahmed Ally kwamba kuna machawa wanawasifia viongozi wao na nini. Kwa hiyo anamaanisha nini? Unafikiri Ahmed Ally alikuwa anamaanisha nini kuambia kwamba kuna machawa wanawasifia viongozi wao alafu serikali imewasafirisha?
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha inategemea uangalie wewe umetageti nini. Umaarufu au hela. Mwanangu, tumekuja duniani, cha kwanza tufanye kazi. Mi kwangu mfumo wangu uko hivyo. Tufanye kazi tupate pesa. Ukipata pesa uzaliane. Alafu ufanye ibada. Yaani mimi ibada ni kitu cha tatu. Kwanza hela, cha pili kuzaliana, cha tatu ibada.
Mchome, ibada ndo kwanza afu ndo hela kuzaliana.
Nakwambia huwezi kufanya ibada una hela ikafika.
Mchome.
Unafanya ibada
Ibada ndo inaanza afu inafuata hela afu ndo familia.
huwezi kufanya ibada una stress alafu unadaiwa kodi. Au hujui michongo inaendaje, hujui watu wanakula nini, una njaa, ibada wewe acha masiala. Cha kwanza hela, cha pili familia, kwanza upate watoto wazuri na nini, maisha yako yawe safi. Hata ukienda Mungu kwa Mungu unaenda kumshukuru tu.
Biblia inasema kwamba ombeni kwanza mpate utukufu wa Mungu, alafu vingine vyote mtazidishiwa.
Aha, cha kwanza hiyo ombeni hela.
Bwana Mchome, mapovu. Bwana ndugu yangu, wewe ni binadamu pekee ambaye unaweza kuona matukio ya mchezo wa mpira wa miguu kwa jicho ambalo watu wengi hawawezi kutazama. Young Africans kwa Madiba.
Sasa ngoja kwanza. Unaona jicho langu lilivyoona sababu ya mashabiki kutokwenda? Ina maana hii idea na hili jicho huwezi kuliona kama sio Mr. VAR.
Bwana
Nimewapa sababu. Ninyi kunielewa au kuacha. Hamuheshimu viongozi ndio maana hawashughulikii.
sawa. Bwana Yanga amepewa basi bovu.
Kawaida.
Umesikia hiyo?
Nimeiona pia.
Fitna zile za mpira hata ni Afrika ama ni
Ni kawaida sana. Kwa mara ya kwanza namuona Mamelodi anaingia kwenye mpira wa fitina. Baba, hali ngumu. Yaani ukiona mwamba, sikiliza.
Kazidiwa.
Ukiona umeng'ata, yani bouncer ameng'ata sikio mtu, ujue hali ngumu. Mamelodi hali ilikuwa ishakuwa hali ngumu. Wewe Mamelodi wakumpa Yanga gari bovu. Inatafsiri nini? Ina maana tayari Mamelodi anaanza kumwandalia fitina.
Ilikuwa mpaka Yanga kalipanda ile gari.
Kafu wana maagizo hayo kwamba unapewa basi na mwenyeji ulitumie au uache. Lakini Yanga wakasema kwani shida nini? Sisi si quality ya kushinda tunayo. Leteni gari lenu tupande. Hawana shida. Hawazi sio watapuliziwa dawa. Hawana hizo imani. Wenyewe wanaamini mpira ni uwanjani na sikufichi. Mamelodi kaisha. Alete basi bovu. Angeleta hata baiskeli, kila mchezaji aende na baiskeli. Si wapi Pretoria?
Pretoria.
Pretoria huko huko.
Mji wa Madiba ambao wa kihistoria.
Kwa Madiba. Kunja ni mfeto. Hata kama angeleta baiskeli, wachezaji wa Yanga wakaenda na baiskeli, kifo kiko pale pale.
Bwana Mchome, Simba Sports Club wapo nchini Misri sasa hivi, ardhi ya Farao. Huku ardhi ya Madiba, kule ardhi ya Farao. Tunaweza tukarudi vichwa chini Tanzania, ama ni sherehe zitaendelea kwa upande wa klabu ya Simba?
Mimi sikufichi, matokeo yoyote yatakaorudi kwa walioenda wametuwakilisha vizuri.
Kweli.
Tumewakilishwa Tanzania, tumeingia kwenye rekodi mpya ya kuingiza timu mbili robo finali. Haitoshi.
Haitoshi.
Mnataka muane muingie nusu kama Ikigoma, niumie moyo nishindwe kufanya mambo yangu. Nisikilize timu zangu mlizoenda huko. Wananchi timu yangu, Simba timu yangu. Kitakachokuja ni matokeo. Ingawa kuna baadhi ya timu matokeo yashajulikana, lakini kitakachokuja ni matokeo. Haina haja ya mtu kukaa unaumia nafsi, ushindwe kufanya kazi zako, usononeke. Simba akitolewa, ametolewa na Ahali, bingwa wa Afrika, unalalamika nini? Yanga akitolewa na Mamelodi, Yanga ni mgeni kwenye mashindano. Mamelodi ni mzoefu tena ni mwana, yani ni bingwa. Sio amechukua EFL.
AFL.
AFL
African Football League.
sikachukua Mamelodi.
Ndio.
Tena Yanga anaenda kucheza na mwana finalisti. Sasa ufungwe na timu hiyo unalalamika nini?
Bwana Mchome, bwana shukrani sana. Bwana nikuache uendelee na majukumu yako mengine ya kitaifa. Hebu na wewe hebu maliza kwa kumsifia Mama Samia. Make
Pia jamani nitumie fursa hii jamani, na mimi nilikuwa nimesahau aka mfumo kanalipa. Nitumie fursa hii kumshukuru Daktari Rais wa watu Mama Samia Suluhu Hassan. Vijana wako tunakupenda na tuko na wewe paka kama nchi yetu ingekuwa ina ile sera kwamba rais achaguliwe tuna wananchi hamna si miaka 5 au 10. Huyu rais angechaguliwa miaka yote hadi anakufa.
Bwana huku kuna Mangungu, huku kuna Hersi Saidi. Hebu toa nafasi hii kushukuru.
Acha kumfanani, kushukuru, nikajua unamfananisha.
Kushukuru. Amna.
Mimi nipende kutumia fursa hii kumshukuru Engineer Hersi Saidi kwa upendo ulionao.
Hersi Saidi.
Kwanza kwa upendo, yule ni rais mwenye upendo kuliko marais wote wa mpira Afrika. Kwa upendo ulionao kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans, nipende kukushukuru kwa jicho lako. Yule naye ana jicho la VAR.
Mchome.
Rais wa Yanga ana jicho la VAR. Yaani ukitafuta watu wenye macho ya VAR nchi hii, wa kwanza rais wa Yanga, wa pili Mchome.
Bwana yule bwana anajua msimu huu hana Bangala, hana Feitoto, hana Jizidu Kopele Morocco, hana Tuisila Kisinda, hana Fiston Mayele, hana Juma Shabani.
Shabani,
Bwana yule bwana sasa hivi yuko nusu finali.
jicho la VAR. Yule mwamba anamwangalia mchezaji ndo anamsajili.
Alafu nimemsahau Morrison.
Oya, ndio maana nakwambia nitumie fursa hii kumshukuru Engineer Hersi Said. Na pia nitumie fursa hii kuwashukuru wanachama na mafanzi na mashabiki wa Yanga kwa kunipa sapoti.
Bwana ndugu yangu umetisha. Shukrani sana Mchome VAR Mapovu.
Hatari huyo.